Watu wenzetu kwenye meza kurasa Jumatano ya leo.
Kwa tunaanzia na kurasa 5.
Tuanze na kurasa 5 au tuchungulie kwenye michezo kidogo?
Basi tuingie kwanza kwenye michezo.
Bana, kwenye michezo gazeti la Mwanaspoti lina habari kubwa ambayo inasema, limeandikwa kwa maandishi mekundu.
Ndio.
Maneno haya mawili yameandikwa kwa maandishi mekundu.
Okay.
Kocha amtanguliza Aziz Ki kwa Mo. Aziz Ki kwa Mo imeandikwa kwa njano.
Okay.
Awataja mashabiki mechi za mkoani. Yaani kocha huyu wa Msimbazi amtanguliza Aziz Ki kwa Mo.
Huyu mpya huyu.
Inawezekana hiyo?
Kwa hiyo kamwambia Mo kwamba bana mimi namtaka Aziz.
Pengine Aziz Ki.
Ya, sawa.
Unaona?
No, ni dau tu. Kama dau zuri na nini, kwa sababu at the end of the day unajua pia mpira ni biashara.
Ni dao. Kwani kandarasi ya Aziz Ki pale Yanga inasemaje?
No, Yanga wanaweza kumuuza.
Wanaweza kumuuza.
Yani ni hela, yani ni pesa yako tu.
Simba na Yanga mara ya mwisho nakumbuka mauziano wachezaji lini, au ndo zile za kuvizia mkataba umeisha anahamia huko.
Yeah, ni zile za kuvizia mkataba umeisha.
Kuuziana kidogo maana hapo
Kama Mkude pia msimu huu.
yani kwa sababu Yanga na Simba wakai kuambiwa dawa hapo trilioni 1.
Yeah, of course.
Ili tu ushindwe.
Ili mradi tu mkomoane.
Yani unamuuziaje mtani?
Yeah. Yeah. Alafu mchezaji wako pendwa.
Pendwa.
Umeona?
Kwa hivyo nafikiri lakini Tanzania atawala tuzo za Afrika, Ten Hag fungu huhakika, lakini Faridi afunguka kilichomkuta. Hapo kuna Farid Mussa wa Yanga huyu.
Faridi Musa.
Lakini leo bana ni Jumamosi kufuzu kati ya Niger na Tanzania itapigwa saa 1 usiku.
Yeah. Safi. Tutacheki hiyo game.
Lakini yes.
Na tayari akina Samatta wameshafika, akina Novatus wote wako +255.
Yeah. Game nzuri sana, tutaitazama hiyo.
Lakini bana kuelekea hiyo hiyo mechi ya Taifa Stars, vita nzito makipa Stars. Vita nzito pale.
Wameitwa wangapi? Wanne sijui.
Wanne wote ukiangalia kama kila mmoja ana ambacho kinamwangusha na kimoja kinambeba.
Of course.
Lakini hapa kuna habari picha pia ikimuonesha Try Again akiwa na rais wa heshima wa Simba kama wanateta jambo. Alafu hapa gazeti la Mwanaspoti limeandika Simba ya pania dirisha dogo.
Yeah. Yeah. Dirisha dogo nadhani ni nafasi, ni kama second chance kwa Simba. Kwa ajili nadhani wa kurekebisha, wataweza.
Wataweza kweli? Wataweza kweli? Kwenye kusajili kidogo.
Tusubirini sports mokomoko washikaji zangu. Tuelekee kwenye story tano za Jumatano.
Twende kwenye story 5 za Jumatano.
Story namba 5 leo.
Story nambari 5, wasanii watumiaji mateja kiama kinakuja. Habari hii imeandikwa na magazeti mengi, gazeti la Mwananchi, gazeti la Nipashe, lakini nimependa jinsi ambavyo imeandikwa na gazeti la Nipashe ukurasa wake wa 5.
Kwamba wasanii
Wasanii watumiaji wa madawa mateja kiama kinakuja. Na hii labda tuseme tu kidogo, ndio.
unajua kuna mstari mwembamba sana kati ya muziki wa kizazi kipya na matumizi ya dawa za kulevya.
Dawa za kulevya.
Yeah.
Sasa habari hii kwenye gazeti la Mwananchi inasema kamishna wa mamlaka ya kudhibiti dawa za kulevya amefichua wana majina ya wasanii wote wanaojihusisha na dawa za kulevya, maabara maalum kutumika kuwapima na kuwachukulia hatua bila kuangalia umaarufu wao.
Watakimbia sana.
Lakini hapa kuna nukuu inasema kuanzia sasa wale wote watakaokuwa wanahamasisha dawa za kulevya ikiwemo kwa mavazi, maneno na kutumia majukwaa yao ya sanaa, basi watachukuliwa hatua za kisheria.
Watakimbia sana.
Anasema huyu ni Alkaslimo, kamishna jenerali madawa, tume ya madawa ya kulevya.
Okay.
Sasa na unajua kidogo hapa tuseme kidogo, unajua Afrika sijui tuna nini na kuna namna ambavyo tunatakiwa tuishi, lakini ukijaribu kuangalia hivyo ni lazima kwamba msanii labda kwenye video atokelezee ana wanawake kama mie hivyo wamemzunguka wako nusu uchi, unajua alafu tukirudi kwenye jamii tunasema mke mmoja, lakini kwenye video zetu za wasanii yani tunahalalisha ile polygamism ile kwamba mwanaume mbona fresh tu anaweza akawa.
Yeah. Yeah.
Kwa dada zetu huoni kidogo, yani dada amezungukwa na wanaume sio sana video za dada zetu, si ndio?
Yeah, sio sana, sio sana.
Lakini wasanii wa kiume hivyo, lakini mimoshi, nipe bangi, nipe sijui, najua zile na, kama kuna vitu ambavyo kidogo mniruhusu hapa niwapige wasanii wenu Kama kidogo kuna vitu ambavyo kwa jamii vinakuwa viko sawa.
Yeah. Yeah. Wana majina yao wenyewe. Ano. Yeah, ni kweli. Na ndio maana nikasema pale mwanzoni kabisa kwamba kuna mstari mwembamba sana.
Mashisha shisha yale.
No.
Kwa sasa
Ndio maana nakwambia kwamba hiyo issue ya kuwapima hiyo, watakimbia, watakimbia.
watakimbia wengi. Tume ya madawa ya kulevya inasema kiama cha wasanii chaja. Hiyo ni story ya 5 brother, tuanze kwenye story ya 4.
Story namba 4 bana.
Story nambari 4 bana inatokea kwenye gazeti la Mwananchi na ni story ambayo tumekuwa tukizungumza ya kisiasa kidogo. Mwananchi wamekuja na story ambayo inatafakarisha. Inapatikana kwenye ukurasa wake wa 14 ikisema Makonda anavyouvisha uenezi wake mamlaka ya uraisi na uwenyekiti CCM.
Ndivyo.
Makonda anavyouvisha uenezi wake mamlaka ya uraisi pamoja na uwenyekiti wa CCM.
Makonda anakoelekea ni kama ataanza kutumbua pia.
Yani ile kusema kwamba Of course. Yeah.
Wakati mwingine yani unaona kwamba yani kana kwamba anapiga mkwara.
Anakwenda beyond sana.
Kama unajua pia mimi juzi kuna mtu aliniuliza kwamba mbona kama aliniuliza hivi cheo cha uenezi hiki kina mamlaka makubwa kiasi hiki?
Sasa ndio. Kiasi hiki.
Kwa sababu namna ambavyo Makonda anafanya watu kama wanaona kama vile ana mamlaka makubwa sana, kitu ambacho hatukuona uenezi wengine wakifanya.
Kama wenezi wengine ni kukiuza chama, kukipalilia mazuri mazuri.
Yeah, kujibu
Haya mambo ya Mheshimiwa Waziri jibu.
Alafu Bizo ulikuwa unasema
kwamba nakupa miezi 3.
Nakupa, kuna sehemu alitoa siku 3 tu.
imagine.
Nakupa siku 3. Tena wakati mwingine anakumbusha, oh, umesahau mimi ni RC mstaafu.
Mhariri wa kujitegemea.
Unajua mimi ni nani? Sasa of course yawezekana anafanya kwa nia nzuri, lakini kama inatusanua kidogo kuona pengine sheria, kwa sababu kama sasa watu wataweka tumaini lao kwa mwenezi wa chama badala ya kuweka tumaini lao kwa watumishi wa serikali, unaelewa?
Mm. Yeah. Yeah. Kwa mwenyekiti. Ah, okay, sawa, sawa.
Kwa sababu hapo unajua kuchota chama, yes, watendaji wenyewe ambao wananchi ndo wanawajibisha kwa sababu serikali yao ndo iko madarakani.
Yeah. Kwa wale watendaji kabisa, yeah. Mm. Yeah.
Kwa hivyo kuna namna ambavyo unaona pengine kuna sijui limekaaje, wacha tuone, tuendelee kuona, lakini linatafakarisha kwa sababu mwenezi sasa tunakoelekea huenda sasa akaanza kutumbua watu majukwani.
Linatafakarisha kama jinsi ambavyo umesema, yeah. Mm. Mm.
Na Bizo alikuwa anauliza mwenezi ameingiaje? Kule Iringa tayari washaandaa mbwa unaambiwa.
Ah. Na jana nimeona katuni ya Masudi.
Ndio.
Uliona ile katuni?
Anatakiwa apige mbizi aende Zanzibar.
Apige mbizi mpaka Zanzibar ile.
Inatafakarisha sana pia ile.
Kabisa.
Zanzibar.
Sasa hiyo ni story ya 4, time inakimbia.
Sasa tuone story namba 3.
Meza Kurasa.
Story nambari 3, vijana watajwa kuhusika na maambukizi mapya ya VVU. Gazeti la Uhuru kurasa wa 3 wameandika, lakini pia gazeti hili la Uhuru limeandika pia kuhusiana na habari nyingine inayosema sheria ya kudhibiti matumizi ya shisha yaja. Lakini tuanze na hii ambayo inasema vijana watajwa kuhusika maambukizi mapya ya VVU. Serikali imesema takwimu za hivi sasa kuhusu hali ya maambukizi ya virusi vya ukimwi nchini zinaonyesha vijana wenye umri kati ya miaka 15 na 24 wanachangia maambukizi mapya ya virusi vya ukimwi kwa asilimia kubwa.
Yeah.
Na unajua toto, wanasema toto zile.
Yeah, of course, yeah. Watoto wa bichi bichi wale na nini.
Totos hizi. Na mara nyingi kwa wanawake toto za kiume sio sana, ila wanaume kidogo, yani ile alafu sasa unakuta utu uzima kidogo unatembea na mtu wa miaka 15.
Yeah. Kwa wanaume toto za kike ndo zenyewe. Yeah. Yeah.
Unatafuta nini?
Yeah.
Unatafuta nini? Na wewe unajua kabisa ushakuwa mtu mzima miaka 50, miaka 40.
Mm.
Ukipata ugonjwa wowote kupona ni songo mbingo.
Kabisa kabisa, yeah.
Kwa hiyo kidogo hii ile sijui nini serikali inasema hao miaka 15 mpaka 24 wanachangia pakubwa kwa maambukizi.
Mm. Na hao sasa ndo wanachukua huku kwa watu wazima, wanawapa vi boyfriend vyao.
Yes, wanaleta huku kwa sababu ukiangalia umri huu waliozaliwa nao sio wengi sana.
Yeah, yeah.
Wengi wao wana uchuma huku kwa watu wazima, wanaleta huku.
Yes. Alafu wanaodondosha huku kwa vijana wenzao pia.
Kwa hivyo serikali imeonya. Tunaweza kwenye story ya pili.
Story namba 2 bana.
Meza Kurasa.
Hiyo ya shisha tutaijadili siku nyingine.
Siku nyingine. Story ya pili bana, kwa sababu ya time, ni kwamba ni story ambayo kidogo imeandikwa karibia na magazeti yote, na ni story ile ya kutokea kule Tanga ikisema watumishi watatu Handeni wasimamishwa kazi kupisha uchunguzi kifo cha mjamzito. Habari imeandikwa karibia na magazeti yote.
Yule mjamzito aliyekosa pesa ya operation
Ndio, lakini nimependa magazeti karibia yote wameiandika taarifa hii, lakini gazeti la Wamachinga pia wameiandika, na ni habari ambayo inatafakarisha kidogo. Haya mambo yamekuwa yakijirudia mara kwa mara, na sera ya taifa ya mama mjamzito inasema ni afya bure.
Sana. Yeah, yeah. Yeah. Mm.
Inasema ni bure, ya kujifungua ni bure, ni vifaa, na sasa kama inatokea dharura na vitu kama hivi na watumishi wapo, na haya mambo wakati mwingine wanaofanya hivi unakuta hata ni wanawake wenzao, wanawake wenzie.
Ya kujifungua bure. Ni vifaa tu. Mm. Mm. Yeah, yeah. Kabisa. Mm.
Sasa kidogo kuna namna ambavyo sijui serikali ifanyeje, lakini nadhani inatia hasira kidogo, kwa sababu kama mwananchi anafariki kwa kukosa shilingi 150,000, tena mama mjamzito pamoja na mtoto wake, maana yake serikali kuna namna ambavyo inatakiwa ifanye, ione inafanyaje.
Kabisa. Mm, mm. Yeah. Kabisa. Yeah, kabisa. Kwa mfano kama ilikuwa ni lazima basi pengine labda, kwa sababu unajua wakati mwingine hizi sera zinakuwa tu kwenye vitabu, kwenye makaratasi, kwenye mafaili, lakini ukienda huku chini ni tofauti kabisa.
Ndio. Inakuwa kama ni tofauti kidogo.
Basi wangemsaidia huyu mama angejifungua salama and then
Na story kama hizi huletaga hasira kwa wananchi, na Na wananchi, kwa mfano jana nikawa napita pale fulani, wananchi wakawa wanalalamika, wanasema mbona serikali yenyewe ina matumizi makubwa, kwa nini isijibana hata angalau hao wanawake wajawazito hizi 150,000 wakawa wanatolewa?
yeah. Yeah.
Lakini kwamba serikali ishaweka vizuri ya kwamba kujifungua ni bure, mama mjamzito na vitu kama hivyo, sema tu wanatokea watendaji wanalegea kidogo, mambo kama yanatokea.
Yes. Yeah.
Tuende kwenye story ya kwanza, muda si rafiki.
Story namba 1 bana.
Story nambari 1 inatokea hapa hapa Shinyanga, Mwadui. Inasema waathirika wa majitope wataka 1,800,000 cash badala ya nyumba ya milioni 20.
Ah.
Yaani mgodi ule wa Mwadui, majitope yale yalivunja kingo yakavamia wananchi.
Yeah, alivunja kingo ya.
Kwa hiyo mgodi ukasema tutawajengeni nyumba za milioni 20 20. Walikuwa 47. Kati yao wengine wakakubali wamejengewa, wengine hao wakasema hapana, tupeni cash.
Yes.
Sasa mgodi unasema tukikupa cash ni 1,800,000. Sema ikiwezekana tupeni tu. Yaani mtu anakataa nyumba ya milioni 20 kujengewa kila kitu yakahamia kwake, anasema mnipe cash mimi nitajenga mwenyewe.
Yeah.
Bana, ni hayo tu.
Bana, nakushukuru sana bana. Shout out sana kwa mhariri.